Tunaye Innocent Mungi ambaye huyu ni kutoka Wizara ya Habari, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini pia hapa hapa tunaye Bwana Champion Mbungi, bila shaka niko sahihi eh? Huyu ni mratibu wa mradi wa anwani za makazi, na kwa pamoja tutazungumza nao hapa kuhusu swala zima la anwani za makazi ambalo pengine umekuwa ukilisikia na ni zoezi ambalo limekuwepo kwa nchi nzima na inawezekana kabisa limekufikia hapo ulipo, lakini tutalizungumza hapa kujua sasa ni kwa namna gani linakwenda, na sasa hivi pia tumesikia kuna kampeni kwa ajili ya kuhakikisha basi mwananchi anaitumia na kuitambua pia anwani hii ya makazi. Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Na habarini za asubuhi, ni kwema kabisa.
Salama kabisa, tunamshukuru Mungu tuko salama kabisa.
Sawa sawa.
Ndio.
Na labda tuanze kwa kuelezea pia kufahamu huu mfumo wa anwani za makazi, labda kwa kifupi mtu atambue kuwa tukisema anwani za makazi tunakuwa tunamaanisha nini?
Okay, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Mwenzangu ni meneja mradi na huyu ni chimbuko la mafanikio ambayo serikali kupitia Wizara ya Habari kwa kweli amefanyia kazi, na ndio maana nimekuja naye. Mlinialika mimi lakini nikaona nije naye.
Sawa sawa.
Anwani za makazi kama mtakumbuka ni swala ambalo lilianza kutekelezwa kwa muda mrefu, lakini hatukuwa tumeweza kufika mahali popote kupata mafanikio yote, hata kuwa na zile adresi na kuanza kuzitumia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais nafikiri mwaka jana mwezi Februari akatoa agizo kwamba sasa anwani za makazi zifanyike kwa njia ya operation. Kwa hiyo tukaanza ile kazi ya operation kuzunguka nchi nzima kuhakikisha tunahamasisha watu waweze kuzitumia anwani za makazi. Kabla ya kusema anwani za makazi ni nini, jambo lile lilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana na liliwezesha hata ile sensa ya watu na makazi ya mwaka jana, kwa maana walikuwa wanahesabiwa watu lakini yalikuwa yanahesabiwa makazi pia.
Makazi pia.
Na kwa sasa hivi tayari tunao ule mfumo wa kielektroniki ambao una hizi anwani za watu, makazi yao na kadhalika. Na baada ya kumaliza zoezi lile, kwa kweli watu wameona kimya, kwa hiyo wakawa wanajiuliza nini kinaendelea.
Nini kinaendelea?
Kwa hiyo nikamuomba meneja mradi hapa kwamba hebu twende tutoke ofisini ili kwanza tukawafanye watu waweze kutambua anwani zao, lakini waweze kuzitumia. Kwa hiyo tumeanzisha kampeni ndogo inaitwa Ijue, Itambue na Itumie Anwani Yako ya Makazi. Sasa ningeomba meneja mradi sasa kitaalamu, lakini kwa lugha nyepesi kabisa, hivi mtu tunapomwambia anwani za makazi, ameniuliza hili swali huyu bwana, lakini ningependa ulijibu kitaalamu.
Yeah. Yeah. Asante ndugu mtangazaji. Anwani za makazi, watu walishazoea anwani. Ukisema anwani anakuambia sanduku la posta.
Sanduku la posta.
Posta ndio.
Sasa tuna anwani ya makazi. Unajua jinsi teknolojia inavyobadilika ndivyo mambo yanabadilika. Kwa hiyo anwani za makazi kwa ufupi sana tunasema ni miundombinu unaotambulisha mahali halisi mtu au kitu kilipo au sehemu ambapo unahitaji upelekewe huduma yako. Kwa ni kifupi cha anwani za makazi kwamba sasa tunatoka pale kwenye sanduku la posta tunaenda mpaka eneo ambapo upo wewe kupelekewe huduma. Tunataka ifike kipindi uagize gari kutoka Japani ifike mpaka nyumbani kwako. Tunataka ifike kipindi usiende kufuatilia leseni kwenye halmashauri, basi uletewe leseni ya biashara yako ya Dodoma FM nyumbani kwako. Kwa hiyo lakini na huduma zingine mbalimbali zikiwemo za afya zinazoweza kuhudumiwa katika maeneo yako ya nyumbani.
Hapa kwa kifupi.
Mmekuja sasa na hii kampeni ya tambua na itumie anwani yako ya makazi. Kwa maelezo hayo ambayo umeyatoa hapa, kuna mtu sasa hivi anakutazama na yuko pembezoni kabisa mwa mji, anakwambia sasa mimi hata nije niagize hivyo vitu, sijui vitu gani waje waniletee ni lini. Huyu mtu anawezaje kuitumia?
Asante sana. Kama alivyoeleza mwenzangu hapa kwamba utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ulifanyika kwa njia ya operation, na utekelezaji huo ulifika kila nyumba, kila ofisi, kila eneo la biashara. Kwa maana kila eneo la nyumba, kila eneo la ofisi, kila eneo la biashara lina anwani yake.
Kwa hiyo mtu ili aweze kuitumia, ndio maana tumekuja na hii kampeni tambua na itumie anwani yako ya makazi, kwamba hii kampeni kila mtu ana anwani ya makazi. Sasa je, cha muhimu ni kufanya nini? Ni kutambua na kuitumia. Ni kama tulivyokuwa tunaandika kipindi cha nyuma kwamba mtu akwambia anwani ya makazi LP2 Dodoma. Sasa takiwa andika anwani yake kwa anwani ile ya makazi pale, kwamba anapoanza kuitumia, mimi nataka niletewe mchicha katika anwani ya makazi hii hapa. Mchicha utatoka hapa soko letu la Majengo, atapelekewa nyumbani. Lakini na huduma zingine zote kama tulizozungumza ambazo zitakuwa tunahitaji kwamba huduma mbalimbali mtu azipate eneo alipo. Ndio maana nimesema eneo hili linaweza kuwa la ofisi, la nyumbani, makazi, lakini hata eneo la biashara unaletewa hizo huduma. Kwa hiyo mtu atatumia hiyo anwani za makazi hapo.
Anachozungumza injinia hapa ni kwamba kila raia sasa hivi, hata wewe una anwani yako ya makazi.
Kabisa.
Kuna namba tuliweka kwenye nyumba, lakini kuna majina ya mitaa, lakini vile vile viko vibao kabisa vinaonyesha ile namba yako. Ningetamani sana engineer hapo ungezungumza, labda tungefanya sijui kazoezi kwamba hata nyinyi kwanza wawili muweze kutambua anwani zenu, lakini kama tungeweza kupata huyu afafanue kwanza faida, alafu tufanye hilo zoezi la kuonyesha. Wewe sijui hata kama unaijua anwani yako.
Ehe, sawa kabisa.
Unaijua? Aha, sasa tutawasaidia wale wananchi hatua kwa hatua ili waweze kuzijua anwani zao. Nafikiri ndio.
Asante. Kama alivyozungumza kwamba tunasaidia sasa. Kwa mfano huyu anajua, ina maana kuna mwingine hajui. Sasa ndio maana tunatambua na itumia anwani yako ya makazi. Kwa hiyo labda nizungumze tu kwamba muundo wa anwani ya makazi ukoje. Muundo wa anwani ya makazi, mwingine anaweza kufikiri labda anwani ya makazi ni kitu fulani ambacho kina utofauti sana, lakini kumbe anacho pale. Amezungumza mwenzangu kwamba kuna vibao vya namba ya nyumba, kuna nguzo zinazoonyesha majina ya barabara. Huyo yote ni sehemu, ni vitu ambavyo vinaunda anwani ya makazi. Kwa anwani za makazi zinategemea na mtu alipo. Inaweza kuwa mjini au vijijini. Kwa mjini, anwani ya makazi inaundwa na namba ya nyumba, jina la barabara, postcode, lakini vile vile na jina la kata. Kwa mfano hata wewe hapa
Na kabla tujaendelea mbali, ukisema postcode namaanisha nini kwa anayekutazama?
postcode, wengine wanaita zip code, ni utaalamu wa kugawa maeneo ili kurahisisha utambuzi. Kwa hiyo kwa hapa Tanzania haya maeneo tumegawa katika ngazi ya kata. Kila kata hapa Tanzania ina postcode yake, iwe Tanzania bara au Zanzibar, kila kata ina postcode yake. Kwa maana yani, mtu akituma kifurushi Dar es Salaam akaandika postcode tu, ina maana kile kifurushi kitasafirishwa mpaka ofisi za kata. Lakini sasa huku je, kinaenda barabara gani na nyumba namba ngapi? Na ndio maana
Ndio.
Hiyo ni kitu nyingine.
tunazungumza pale, ndio maana tunazungumza sasa
Anwani za makazi.
Yes.
anwani ya makazi naunda na vitu namba ya nyumba, jina la baba na postcode. Nikiandika postcode tu kitafika kwenye kata. Baada yake inabidi niangalie barabara gani, na maana kifike kwenye barabara husika.
Nyumba sasa.
Mtaa.
Ikisha kwenye barabara husika, basi natafuta nyumba namba ngapi, ina maana ndo nakuja kufikia kwako. Kwa mfano hapa tulikuwa tunaongea na mwenzangu hapa, hata hapa nyewe mna anwani yenu ya makazi. Pamoja na kwamba ni eneo la biashara au ni eneo la huduma, na nyewe mna anwani yenu ya makazi ambayo mtahitajika kuitumia katika matumizi mbalimbali.
Ndio. Na actually tumeisearch kabisa wakati tunakuja tukaingiza Dodoma TV, Dodoma FM. Imetuleta hapa na imetuelekeza kabisa hapo, kata kushoto, nenda kulia, jengo umefika.
Sasa kwenye hii kampeni mi bado nina shida hapo kwenye hii kampeni ya kutambua na kutumia.
Ndio. Ndio.
Hawa wananchi mna waelekeza sasa namna gani wanaweza kuzitumia anwani za makazi. Umekuja kuzungumzia kitu kingine hapa, postcode ambayo ipo kwenye kata. Kwa wananchi wetu unaona wanazifahamu?
Yeah. Na ndio maana natambua na itumia anwani yako ya makazi.
Sawa.
Kwa maana tumesema anwani ya makazi inaundwa na vitu vikuu vitatu: namba ya nyumba, jina la barabara na postcode. Sasa ataeleweshwa postcode utaipata vipi. Sasa postcode yenyewe unaweza ukaipata kwa njia mbalimbali, hata kwa kutumia simu zako, hata simu za unaipata postcode kwa kubonyeza nyota 152 nyota 00 unaenda jana utambuzi, kenda jana utambuzi,
Hata kitochi.
Utapata postcode za kata, unaendelea unafuata maelekezo mpaka unakuja kupata ile postcode ya kata.
Tuwe taratibu, mimi nataka kujaribu hapa hapa.
Okay, sawa.
Nyota 100 na ngapi?
Nyota
Nyota 152
152.
Tufanye wote live kabisa.
00 reli,
Unakuja nyota tena au
nyota 150 nyota
100.
nyota 00 leli.
reli.
Haya,
Unapata majibu gani hapo?
hapa kuna malipo, afya, ajira,
Huduma za serikali,
Hamna
nishati.
Ajira na utambuzi.
utambuzi.
ajira na utambuzi, namba 3.
Ajira na utambuzi.
Kwa hiyo unaenda mtazamaji, unaweza ukawa unajaribu na wewe hapo ulipo.
Okay, ajira na utambuzi.
Ukienda namba 3 inakuja namba
Ajira, orodha postcode
Ehe, namba 2.
2.
namba 2 hapo.
Ehe.
Unaenda
Haya, postcode za kata, postcode maalum.
Posted za kata.
Tunakwenda kwenye za kata.
Sasa angalia kule kwa kata yako sasa wewe. Unajua jina la kata yako?
Yeah.
Inaanza na herufi gani?
M.
M. Ehe. Na wewe?
Na ni namba ngapi huko?
Nijaze namba 3.
Mimi kwangu mtandao umenigomea.
Aha, kwa hiyo kumbe kuna namba 1 kuna A B C D E F G.
Ehe.
Namba 2 kuna H I A hivyo. Kwa hiyo unaangalia
Unachagua herufi ya kwanza ya jina la kata yako.
okay, kwa mfano mimi ni M namba 3.
Ehe. Sawa.
Okay.
Huyu naona amepotea, kumsaidia.
Nikapotea.
Ehe.
Haya. Manyara.
Mtandao
Mbona
mtandao
Hiyo ni mkoa, umechagua mkoa, mkoa ulioko Dodoma namba ngapi?
imekuja M? Chagua mkoa mkuu kuanza upya. Naona
Utakuwa ulio.
Dodoma haipo. Kwa turudi hapa.
Ipo.
ipo, chagua mkoa, unaenda Dodoma ni moja, ina maana ni
Ipo.
Twende hapa.
namba 1.
namba moja, unaweka moja pale, unaendelea
Imefeli. Ngoja turudie.
Ehe.
52 0.
nyota 152 nyota 00 reli,
0 0.
Yeah. Okay.
Dada umeanza pia tena.
Nimeanza upya.
Yeah.
unaenda pale namba 3, ajira na utambuzi.
Hapa tunaenda namba 3, ajira,
Ehe.
Ajira na utambuzi, sote tutaingia mkoa wa Dodoma, si ndio?
orodha ya postcode.
Orodha postcode 2,
Tunakwenda namba 2.
Umepata kwako?
Ehe. Ehe.
Inatuoneshaje?
Ngoja kwanza.
unaenda moja ya postcode ya kata.
Ehe.
Postcode za kata namba 1 hapa.
Ehe.
Namba post code yake ni ngapi?
Sasa kundi la herufi ya mkoa ina maana ni D moja pale.
Kundi la ya mkoa.
Dodoma.
Aha, mimi nilienda hapa nilibaki sawa sawa, ni 1.
Moja, ni moja. Ehe.
Utapata Dodoma ile namba 3, si ndio?
Dodoma.
Dodoma namba 3.
Namba 3.
Sasa kata yako itakuja
Sasa chagua
Simu yangu imenigoma.
Bahi Dodoma.
wilaya, unakuja chagua wilaya, chagua wilaya
Dodoma.
Dodoma
Dodoma namba 2.
CBD ni katikati ya jiji.
katikati ya jiji. Kwa hiyo unachagua labda Dodoma CBD namba 1.
Wewe uko eneo gani?
Sasa unachagua kundi la herufi ya
Mnadani.
Mnadani sio CBD, Mnadani ni Dodoma.
nani Dodoma.
Dodoma.
Dodoma eh?
Chagua kundi la herufi ya kata. Sasa mimi nilienda namba 1.
Haya.
Kwa mfano hapa nilitaka labda Majengo
Wewe kata yako.
Majengo
M3.
M namba 3.
Unaona? Kwa hiyo hapo napata Majengo namba 2 hapo.
Okay.
Nabonyeza namba 2. Unaona?
Mnadani hapa namba 4
Frontage ya postcode ya kata ya Majengo ni 41105.
41 16
ni hii.
Hiyo sasa ndio postcode yako.
Majengo. Haya, kwa wakazi wa Majengo kodi yao tunaweza tukawaambia ni 41 16.
Huyo Mnadani, hebu tutajie kwako.
Haya, kwa hili zoezi sasa linatakiwa liende kwa wananchi ili
Kwa sasa engineer ndio.
Inatakiwa leo
kila mmoja aweze kujua namna ya kuweza kupata.
na
Kabla ya kufika huko, sasa hivi sambamba na hii kampeni tunafanya sasa uhakiki. Tulipita wakati kuchukua taarifa za watu na kuziingiza kwenye ile
Naam.
kanzi data.
Naam.
Sasa watu sasa hivi tunawahimiza kwanza waje wahakiki, wahakikishe kweli waliingiza majina yao sahihi na namba zao za nyumba.
Aha.
Kwa hiyo tunafanya hii, tunazunguka sehemu mbalimbali nchini ambapo wanakuja kuhakiki namba zao. Wakisha kuhakiki kwamba ameingia sawa sawa kwenye daftari letu, sasa ndio tunamwambia sasa itambue sasa anwani yako kwa hili zoezi tulilofanya hapa, anza kutumia. Usingoje sasa unaagiza nyama. Siku hizi kuna bodaboda hapa mjini.
Kabisa.
Mimi jana nimeagiza nyama buchani, imekuja, nimemwambia njoo nyumba namba fulani, mtaa fulani. Wapi huko Faza, nikamtajia. Amekuja mpaka amegonga getini. Ya, sasa ndio tunataka mfanye hivyo hata nyinyi. Sasa hivi mnaagiza chakula, sio lazima mtoke hapa.
Kabisa.
Mnaagiza chakula kwenye restaurant yote wanaleta hapa.
Sasa
Ndio.
Na sasa hivi mambo yanakwenda kidijitali.
mimi nataka kujua hii namba hii postcode.
Ndio.
Kwa mfano tumesearch hii Mnadani imekuja 41 21 3.
3 ndio.
Inamsaidiaje? Yani anawezaje sasa kufika?
Msaidie ile.
Kwa mfano sasa ndo niko mnadani mimi hapa naagiza nyama bodaboda, kwa inabidi aingie search apate hii namba ndo aitafute, au anawezaje?
Sasa tumesema anwani ya makazi naomba na vitu vikuu vitatu. Namba ya nyumba, jina la barabara,
Postcode.
postcode namba maalum ya kata. Sasa hivi vyote kwa pamoja ndio vinaweza kumfikisha kwake. Hiyo postcode ni kwamba anafika eneo la kata ya Majengo.
Okay.
Baada ya hapo anaenda barabara husika, anaitafuta kwenye barabara husika, na baadaye anaenda kwenye nyumba husika.
Anaitafuta ile barabara.
Tutafika huko mbele, tuna program tumizi ambayo inatakiwa mtu kwa mtu ambaye anatumia simu yake download, akidownload ile ndio inamuongoza. Ndio maana hata hapa mwenzangu kasema tumesearch pale tutaiona Dodoma FM, Dodoma TV. Tumesearch sio kwamba tusearch kwa kutumia hapa tu, tumesearch kwenye program tumizi ambayo tunajulikana kwa jina la NAPA. Ile program tumizi ukisha search ile ndio inakuwa inakupa na mwelekeo. Kisha na mwelekeo unaona hapo ondoke na kuonyesha tu kwamba hapo naingia kulia, kushoto, kulia. Kama download program ya NAPA kwenye Play Store au App Store, basi hiyo ndio inakuwa ndio program ambayo itakufikisha mpaka eneo husika.
Unaweza ukadownload labda hiyo NAPA kwenye Apple Store au
Kwa ina maana nimesema kwa mfano hapa hii Dodoma FM anwani yake ya makazi ni 2 barabara 1 41106 Majengo Dodoma. Unaona? 2 ndo namba ya jengo hili hapa. Barabara 1 ndio barabara imepita hapo mbele, lakini 41106 ndio postcode ya kata ya Majengo.
Ya kata ya Majengo.
Unaona? Kwa hiyo unaona Majengo Dodoma. Kwa hiyo hata hapa nikiamua kusearch hiyo Dodoma FM naipata kiurahisi tu, alafu ndio itaniongoza mpaka kuja kufika hapa Dodoma FM. Kwa maana mtu akitoka kule na mgeni katoka Dar es Salaam anakuja kufanya kazi hapa, badala ya kwenda kumchukua stendi, kumchukua na au nini
Au zile za kumwambia pita kushoto, nenda kulia, utakuta kuna kibao kimeandikwa hivi.
au nikufuate, inakuwa haipo katika nani Dodoma FM. Nikiangalia hapa Dodoma FM utakuta itakuja, naona Dodoma FM hii hapa.
Inakuja
Hii Dodoma FM nikiklik hapa, unaona ni 2 barabara 1, unaona hiyo postcode ambayo tulisearch kuna mwenyewe ya kata ya Majengo na hii Dodoma. Kwa hiyo naona hapa nitakapo hapa, ina maana nikitaka kushare anwani kwako, yaani mtu mwingine hapa kuna kushare hiyo anwani ya makazi
Unakuwa una share
kama tunavyofanya ile kwenye WhatsApp
kwako, lakini nikitaka vile vile naweza nikafanya nikabonyeza mwelekeo mwenyewe, atabonyeza mwelekeo kutoka kule kuja huku,
ambayo inamleta moja kwa moja
moja kwa
itamleta moja
sasa.
moja.
kwa moja.
Sawa. Umezungumza kwamba sasa hivi kabla ya kuanza sasa kumwambia mtu aitambue na aitumie, tunakuja kufanya uhakiki kuona kwamba kila kitu kiko sawa sawa.
Ndio
Ili zoezi la uhakiki linatarajia kuanza lini?
zoezi hili limeanza muda sasa, tangu baada ya kumaliza ile kampeni, kwa maana ya ile operation anwani za makazi.
Okay.
Swala lilofuatia ilikuwa ni kuhakiki, na tulianza kufanya uhakiki sehemu mbalimbali. Huwa tunakwenda kama ni kwenye mtaa au sehemu yoyote, tunaweza tukachagua leo tunakuja Majengo, tukafika labda tukaomba mkatupa nafasi hapa nje, tukatangaza hapa, mtu yoyote anayetaka kuhakiki anwani yake kama alivyoingiza aje ahakiki. Sasa na ile uhakiki inatusaidia vitu vingi, kwa sababu wakati wale watu wanapita wanachukua zile taarifa, huenda labda walikosea jina lako, badala ya kuandika Mungi wakaandika Mangi, labda wameandika Kiganga Jogoo Kigozi Manyoya, sio jina lako. Mtu aliyemkuta kama ni dada ameweka jina pale.
Ameweka jina lake.
Sasa hii inafanya uhakiki ule kwamba sasa kweli taarifa tulizonazo kwenye kanzi data yetu ni sahihi. Kwa mfano mimi nilipofanya uhakiki nilikuta, nilikuwa namchekesha engineer hapa, mimi nilikuta dada wa kazi ndo amejiandika ndo mkuu wa kaya na ndo mmiliki, kwa sababu ndo walimkuta nyumbani. Kwa hiyo ikabidi nibadilishe ile na nithibitishe ni mimi, nikaonyesha credentials zangu, kwa hiyo ikaonekana kweli ni mimi. Kwa hiyo sasa hivi hata nikituma kitu na uhakika kinakuja nyumbani kwangu moja kwa moja.
Kinakuja nyumbani.
Kwa hiyo zoezi hilo ni endelevu, halitasimama, kwa sababu kuna siku wewe ulikuwa unakaa Majengo utahamia Nzuguni. Kwa hiyo lazima utoe taarifa zako kwamba sasa jamani, mimi niliko ni Nzuguni. Wakati taarifa zako zilikuwa, inawezekana hii ilikuwa nyumba yako au umepanga, sasa umehamia kule. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu, lilishaanza na tunaendelea nalo. Labda engineer ungesema labda next stop sijui wapi.
Sasa.
Hakika nafikiri umeongea vizuri kwamba ni endelevu, kwa sababu wanasema watu wanazidi kujenga, barabara zinazidi kuchongwa na watu wanazidi kuhama kutoka eneo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kuhakiki, lakini na kusasisha. Kusasisha ndio kule ku update kwamba alivyozungumza mwenzangu kwamba umetoka ulikuwa unaishi Majengo, umehamia sijui labda maili 2 kule, inabidi usasishe taarifa zako, kwa sababu uhami na ile anwani yako ya makazi. Hii ya Dodoma FM ni ya hapa hapa tu, haihami. Wewe utahama, lakini ya maana baki hapa hapa.
Tabaki.
Kwa hiyo yule atakayetoka kule atakuja kuishi hapa Dodoma FM atatumia hii anwani. Kwa hiyo hiyo, lakini kwenye uhakiki ni endelevu, na maana tunaendelea kuhakiki kwa kadri ambavyo watu wana maana ushirikiano wote wa serikali na wananchi wenyewe, kwa sababu mfumo huu una manufaa kiuchumi na kijamii, basi hata wananchi watapaswa kuzihakiki hizo anwani zao na kuanza kuzitumia.
Na ili ahakiki anasubiri mpaka mtakapofika kwenye eneo lake, kama ni mtaa ama ni kata, au anaweza kuna namna yoyote ambayo inamfanya yeye mwenyewe anaweza kuhakiki.
Akahakiki mwenyewe.
Na ni kwamba kuhakiki kwanza, kuna kuhakiki kielektroniki. Kwa mfano kama hivyo unakuta umefika pengine kwako kule, unaijua anwani yako, pengine una namba ya nyumba, unajua namba ya nyumba, unajua jina la barabara, unajua kata, unaenda kwa elektroniki, kuna kwa mfano unahakiki hapa kwenye mfumo wenyewe, una search ile anwani yako, unaona pengine ina exist. Lakini mara nyingine kuna kule kuhakiki kule pengine yani kabisa kabisa, yani unakuta kuna taarifa fulani bado huijui. Kuna kule katika kila halmashauri kuna wataalamu ambao wanasaidia katika kuhakiki hizo anwani, kuangalia kwamba unakuta pengine taarifa pengine unakuta pengine kwa bahati mbaya hata nguzo ile ya kuonyesha barabara haipo. Sasa bado hujui hii barabara sasa itakwenda kwa hakiki rahisi. Kwa hiyo ni mashirikiano ya pande zote mbili, kuna kuingia kwenye mfumo, lakini na wataalamu wapo kila kona katika halmashauri wanasaidia kuhakiki hizo anwani za makazi ili watu waweze kuizika na kuwa na kuzithibitisha kwamba hizo anwani za makazi.
Sawa sawa, mtazamaji, bado tuko hapa na tuko kwenye kigoda kubwa zaidi ambayo tunalizungumza ni kuhusiana na anwani za makazi, ambapo tumeona hapa namna gani inakuwa na umuhimu, na ukizingatia sasa hivi mambo yanafanyika kidijitali, lakini kuna fursa mbalimbali pia za wafanyabiashara ambazo wanafanya biashara mtandao, na inarahisisha kweli kweli, kwa sababu utakuwa umekaa tu nyumbani unaagiza bidhaa na inaweza kukufikia kama utakuwa umetambua na kuthubutu kuitumia anwani yako ya makazi.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuwa anafikiri kwamba hizi namba tu za nyumba wamebandika tu vibao, mimi nyumba namba fulani, na anakuwa tu anachokijua ni namba tu ya nyumba, kumbe kuna vitu vingine zaidi ikiwemo barabara, postcode ambayo inapatikana kwenye kata na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Kama tutafikia huko, kwa kila Mtanzania akaweza kutambua anwani yake ya makazi, lakini akaanza kuitumia pia, tutakuwa na Tanzania namna gani?
Jambo la msingi, injinia atanisaidia hapa hasa kwenye masuala mengine mengi, mimi nitazungumza kiujumla. Tuangalie kwa mfano, tulisema Tanzania ni nchi ya uchumi wa kidijitali na tulishaanza tangu mwaka jana na tumeweza kuthibitisha Tanzania ni nchi ya kidijitali sasa hivi. Kuna maduka mengi sana, maduka mtandao, lakini kuna masuala ya afya mtandao, kuna masuala chungu mzima ambayo yote yanatumia anwani za makazi. Kwa mfano sasa hivi unaona tena kama wadada ndio mashuhuri kweli, wanaangalia viatu, unakuta mtu ana store yake ya nyumbani au amekaa na ana leseni. Kwa hiyo wewe badala ya kuhangaika kupoteza muda wako, postcode inachowezesha sasa kwenye uchumi wa kidijitali, wewe utaagiza, utaangalia vile viatu vinapigwa na picha nzuri, unaweza kumwambia nitumie hata inbox, akakutumia ukaangalia, ukaridhika, ukalipa kwa kutumia wallet yako ya simu ya mkononi, M-Pesa, Tigo Pesa, Easy Pesa, whatever, unalipa. Halafu yule mtu anapewa mzigo, inaandikwa tu pale namba 2 Majengo, postcode hii hapa. Mtu anakuja moja kwa moja analeta hapo. Akifika hapa anasema namtafuta fulani. Hujatoka hapa na umeendelea na kazi zako. Ni dakika moja kuja kuchukua na umeshalipa, yeye ana deliver, ameshalipwa na yeye dereva. Kwa hiyo itasaidia zaidi kwenye uchumi wa kidijitali, lakini pia kuna masuala mengi. Kwa mfano tunaweza kusema masuala Imetokea hapa sisi, labda niseme nijitolee mfano mimi, ghafla hapa nimeanguka, unaita ambulance. Zamani kulikuwa unasema unapita hiyo sio njia hiyo ya sokoni, anakwambia kuna kadaraja hapo kama ulivyosema mwenyewe. Sasa hivi ukihitaja ile namba ukataja na mtaa, gari imefika hapo, imetokea moto. Hiyo ndio kijamii sasa tunasema hayo masuala yote, hii postcode kwa maana ya anwani za makazi inaenda kutusaidia kwenye masuala hayo.
Engineer, una cha kuongezea hapo?
Kwa kweli naona kanifilisi, watu wanasema siku hizi kanifilisi. Ni kwamba labda tu kwa ufupi sana ni kwamba mfumo huu unawezesha mtu kufanya majukumu yako ya msingi. Unaona, sio majukumu yale ya kufuata mtu stendi, sio majukumu yale ya kuongeza msongamano katika maeneo fulani. Yaani kwa mfano kama alivyozungumza, ina maana sokoni nako tutapunguza msongamano na hospitalini tutapunguza msongamano, lakini vile vile na vijana watapata ajira kwa sababu wataweza kufanya shughuli mbalimbali, lakini masuala yote ya ulinzi na usalama, nyumba inaungua moto, basi mambo yote. Lakini tunasema kwenye biashara mtandao ndio uchumi wenyewe wa kidijitali. Biashara mtandao haiwezi kufanyika bila kuwepo mfumo kama wa utambuzi kama huu. Ina maana biashara mtandao itakuwa ni ndoto tu, kama tutazidi kuviziana stendi tu.
Mi nataka nijue kwenye hali ya utekelezaji wa mfumo huu ikoje, kwa sababu wakati mfumo huu unaanza kulikuwa kuna vitu vingi vilikuwa vinatokea na maeneo tulisikia watu walikuwa wanapinga kuwekewa zile namba kwenye nyumba zao, wanasema tutadaiwa kodi. Hii sijui ni mpango tu wa kuja kuanza kutudai kodi. Kitu ambacho nilikuwa naona kama kinakwamisha utekelezaji wake. Hali ikoje kwa sasa kwenye hili la utekelezaji wa mfumo wenyewe, na je, haya mambo ya watu kuhisi kama ni kodi au na nini yakoje huko sasa hivi?
Asante. Kwanza tunashukuru kwamba viongozi waliweza kutoa uelewa kwa wananchi na wananchi wakaelewa kwamba kwa sababu mpaka sasa hata mtu mwenyewe ukienda kwa mwananchi ukamwelewesha jinsi mfumo unaofanya kazi, basi kwa mwenyewe anaona kama kapata kitu kipya sana. Kwa hiyo naona ile ukinzani wa wananchi hamna kabisa kwenye masuala, ilikuwa ni uelewa tu kipindi kile watu walikuwa wanafikiri kwa kila kazi unayofanya unatafuta kodi. Kwa hiyo hilo la wananchi wameitikia vizuri sana, na kila sehemu watu akienda kwenye kwe kuhakiki kwe kutekeleza, kila mmoja akirukwa mtu, yaani hapo ndio ugomvi wake ndio utauona sasa.
Kwa nini mmeniruka?
Umeniruka, kwa nini umeniruka? Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri, lakini umezungumza utekelezaji ukoje? Amezungumza mwenzangu hapo kwamba tulifanya kwa njia ya operation. Unaona ni kwamba kwa ujumla kweli utekelezaji ulianza mwaka 2010, lakini kulikuwa na changamoto mbalimbali zikiwemo za kifedha, kukosekana kwa jitihada za pamoja, zote zilikuwa ni changamoto. Lakini iliyofika tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2022, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alielekeza utekelezaji kwa njia ya operation. Na kweli unajua mpaka 2022 Januari tulikuwa utekelezaji tumefikia 5%. Kwa hiyo utaona, lakini sasa itafanyika kwa njia ya operation na ifanyike kwa muda wa miezi 3. Na kweli kwa kila mmoja aliwajibika kwa nafasi yake, lakini kwa uratibu wa wizara yenye dhamana na mawasiliano. Kwa hiyo uratibu ulifanyika, kila mtu alitekeleza kwa aliwajibika kwa nafasi yake, na ilipofika Mei 2022 utekelezaji ulikuwa ni zaidi ya 95%. Utaona ni mafanikio makubwa sana. Yaani miaka 10 3%, lakini miezi 3 95%. Kwa hiyo unakuta mafanikio yalikuwa ni makubwa sana, na ndio maana tunasema kama nchi tunajivunia. Na sasa hizi kwa bara la Afrika tumekuwa vinara katika utekelezaji wa mfumo, kwa sababu wengi walikuwa na wasiwasi. Ukizingatia mfumo wenyewe unatakiwa ufikie kila nyumba, kila barabara. Kwa hiyo unakuta nchi nyingi zinasuasua kwa sababu hiyo inakuwa kama ni kazi kubwa sana ambayo, lakini sasa tumefikia hatua hii, ni hatua nzuri, na sisi tunajivunia kama watoto wa Tanzania kwamba na sisi tumeonyesha mfano katika bara la Afrika kuwa Tanzania tunaweza kuwa na mikakati mizuri ya kuweza kufanikisha mambo Kwa uongozi mzuri ambao tunao sasa.
Na gharama kubwa Labda kama ningeongeza hiyo ya kwamba watu sasa hivi katika kata nyingi, kila vikao vile vya maeneo watu wanaishi, ajenda ya anwani za makazi iko kwenye ajenda zote. Kila mtu anataka kujua, maana kuna watu wengine walikuwa hawajafikiwa au kuna watu wamejenga baada ya ile operation. Yaani mtu amejenga nyumba mwaka huu kwa mfano, mwezi wa tatu, anaenda halmashauri ya ile ofisi za serikali ya mtaa, anaomba namba yake kabisa, yani kwa sababu anataka hata anapowatuma mafundi mchanga awaelekeze kwa postcode, kwa namba yake ya anwani za makazi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo labda tungewasihi wananchi hapa kwamba wasisubiri. Wakati mwingine ni vizuri wao wenyewe wakachukua hatua za kutaka kujua zile taarifa, maana kuna vibao vingine labda vimeharibika. Tutazungumza hapa baadaye, labda wakati wa kutoa maoni, ulinzi wa vile vibao na kadhalika, ili mtu anakuja kwenye eneo ile, ule muundombinu uweze kuonekana, hata kama una majani nyumbani kwako yanazuia namba yako ya nyumba ukate na kadhalika. Ndio.
Sawa sawa. Tunaelekea mwishoni sasa na muda wetu sio rafiki sana, labda tungeendelea hapo, lakini kuna wale nyumba zingine ambazo hazina vile vibao vya kuonekana, namba zimeandikwa tu kwa chaki, kwa marker pen, kwa hiyo haionekani mpaka uisogelee hivi karibu.
Ndio. Mkaa.
Huko kukoje? Lakini pia wito kwa Watanzania wanaokutazama sasa hivi, tuanze kwako engineer.
Asante. Na kama tulivyozungumza tukawali kwa tulifanya kwa operation. Operation mnajua, operation ni kama kitu ambacho inatakiwa iwe siwe tufanikiwe. Kwa hiyo kweli kuna sehemu nyingine wanaandika kwa rangi, pengine rangi haionekani. Hayo ni maboresho ambayo tunaendelea kuyafanya kwa kushirikiana na wananchi, lakini pamoja na kwamba ile namba haionekani, bado kidigitali inafikiwa. Unaona? Kwa hiyo kidigitali inafikiwa kabisa, lakini namba ile haionekani. Kwa hiyo kuweka zile alama zile, miundombinu tunaendelea kuiweka, na wananchi wenyewe sasa wamepata mwitikio sana. Wengi wao wanakuta akishaona kile kinamba inafifia fifia, basi anaikoleza au anatafuta, kwa sababu sasa kuna wajasiriamali wapo, anaenda kutafuta kwa mjasiriamali, nitengenezee katika standard ile ile, anaenda kuiweka pale kwake.
Anaikoleza kidogo.
Kwa hiyo lakini tunaendelea kushirikiana nao katika maeneo hayo ili kuweza kuweka miundombinu vizuri. Lakini wito wangu kwa wananchi ni kwamba anwani za makazi ni huduma kama huduma zingine za umeme, za maji. Kwa hiyo kama tunavyochangamkia hizi huduma zingine za umeme, za maji, mtu kisha jenga sehemu nawaza maji hapa hamna, na mwingine akwambia nitanunua uwanja.
Yaje haraka.
Kwa hiyo na maana na hata hizi anwani za makazi sasa ni huduma, tena huduma zaidi, naweza kusema huduma zaidi ya umeme, zaidi ya maji, kwa sababu mtu utahudumiwa pale. Wanasema nchi zilizoendelea, mtu kama huna anwani, ina maana wewe hauishi, ina maana wewe huishi duniani na huwezi ukatoa huduma wala ukapokea huduma, unaona, kwa sababu huna anwani. Kwa hiyo na wasii wa wananchi wale ambao bado hawajatambua, watambue anwani zao, lakini wazitumie katika shughuli zao za kijamii na kiuchumi.
Asante. Kwa mimi ningependa kusisitiza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kulinda miundombinu hii ya anwani za makazi, kuanzia zile nguzo, namba ya nyumba. Unajua ile namba ya nyumba kwa wenye magari wanaweza kunielewa, ni kama ile gari lako namba yake. Yaani unapopita hapo barabarani ile inakuwa labda ni TA ngapi, 100 na ngapi, EA ngapi. Kwa hiyo namba yako ni sawasawa na namba ya gari. Ile gari utambulisho wake ni ile namba, na nyumba yako na makazi yako utambulisho wako ni ile namba, jina la mtaa na ile postcode. Hata ikitokea mabadiliko ya matumizi ya ardhi pale yakabadilika, kama kutatoka fidia, hutahangaika. Wewe moja kwa moja wakisema pale namba 5 alikuwa anakaa fulani, inaonekana iko kwenye system. Lakini sasa hivi ikitokea mahali panabadilishwa matumizi ya ardhi, watu wanalalamika, wanalia, tunamwomba Mheshimiwa Rais atusaidie, kwa sababu huwezi kuthibitisha, mwingine mpangaji, mwingine alikaa tu pale wala sio kwake. Lakini hii wananchi watumie. Lakini la pili, taasisi za serikali, taasisi za elimu. Kwa mfano, watu wanapoenda kuandikisha watoto wa shule, kuna watoto wengine wanakaa Nzuguni, unakuta wanasoma huku mjini. Wakati wanaosoma huku mjini, wakati wa kuandika shule, watu wangeweza kuulizwa unakaa kwenye anwani gani.
Kwa hiyo wanafunzi utakuta watatoka kwenye eneo la karibu na ile shule na litasaidia kuondoa watoto kuteseka kwenye mabasi kusafiri. Huduma za afya, kuna watu wanatoka hapa wanaenda kutibiwa sijui Mpwapwa kwa sababu kule labda ana ndugu zake au nini, lakini hapa ukienda pia wenzetu wamefika kwenye level ya maendeleo huko nje, unatibiwa karibu na daktari aliyoko karibu na wewe. Kwa hiyo labda watu hapa Majengo nini, tunaambia twende hospitali na vidispensary vilivyoko huku jirani. Kwa hiyo hayo ndio matumizi yenyewe. Sokoni kina mama, sio lazima mteja aje akufuate pale. Panga vitu vyako, vipaki vizuri, jitangaze kwenye mtandao. Fungu la mchicha bei ile ile, lakini unamwambia usafiri juu yako. Kwa hiyo na mimi badala ya kwenda kuhangaika parking pale nilipe parking 500 naletewa na bodaboda nyumbani, au kuna watu watapata huduma za kutengeneza mapikipiki yale ya kubeba mchicha, nyama, inakuwa na kafriji kake. Kwa hiyo tutumie hizi anwani kwa maendeleo ya taifa letu. Asante.
Na hapo kwenye kulinda miundombinu, labda kwa kifupi, kuna adhabu zozote, kuna faini zozote?
Injinia, hebu nikumbushe kwenye ule mwongozo.
Kwa ujumla hatupendi sana kuongezea adhabu au faini, lakini tunataka tu wananchi wote wawe wastaarabu.
Waelimike.
Maana adhabu ni hatua ya mwisho. Ndio kuna adhabu kidogo mle, lakini najua wananchi wa Tanzania ni wastaarabu, ni watu ambao wanapenda maendeleo, na mara nyingi huwa tunashuhudia maeneo mbalimbali wakilinda wenyewe miundombinu. Nakumbuka kama kule Mwanza kulikuwa na mmoja wapo alikuwa ameweza kuharibu ule muundombinu.
Alipinde.
Alivyoharibu muundombinu akaondoka nao, alivyoondoka nao wananchi walipata maumivu makubwa sana. Wakamfuata kweli, wakamchukua wakampeleka mahakamani na ndio aliweza kulipa faini. Kwa hiyo adhabu zipo za kulipa faini zipo, lakini sasa hatupendi watu wafike kama huko. Sisi nchi yetu ni watu wastaarabu ambao wanatambua umuhimu wa uwekezaji ambao unafanywa na serikali yao, lakini adhabu hizo zipo za watu kuchukuliwa hatua kwa namna hiyo.
Kabisa. Na siku zote mtu ukimwambia acha kitu kwa kumuelimisha inakuwa rahisi zaidi kuliko kumwambia utakamatwa, kwa sababu atatafuta sehemu yenye kificho afu atafanya.
Niko.
Kwa muhimu, elimu ni bora zaidi kwa wananchi, wakielewa basi kila kitu kitakuwa sawa. Tumefika tamati kwa siku ya leo.
Naam.
Tunawashukuru sana kwa muda huu na tutakuja tena na tutaangalia namna ya kuweza kuwahudumia wakazi wa jiji la Dodoma kupitia nyinyi.
Karibuni sana.
Tunatumaini mtatupokea vizuri.
Karibuni sana.
Kabisa.
Asante sana.